Vijana safi. Lakini kuna kitu nataka niwaambie. Tunakutana hapa ni kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Imani mlionayo kwa Chama cha Mapinduzi ni imani kubwa. Imani hii mimi naweza nikaitafsiri kwamba ni imani ya uzalendo, ni imani ya ujenzi wa taifa letu. Ukimwona Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan anavyopambana, mara leo huku kule, vikao nini, unaona kabisa kwamba ni hakuna kulala. Sasa basi, wewe kama kijana mkulima unalima miezi mitatu, unavuna miezi miwili, ukishavuna unaweka kwenye kihenge, unatulia kijiweni. Je, umelima dhahabu? Wakati kuna mtumishi wa serikali analipwa milioni 2 au milioni 1, lakini anafanya kazi mwaka mzima. Naomba tupige hesabu. Naomba tupige hesabu. Sawa? Wewe unayelima miezi mitatu na miezi miwili unaitumia kuvuna, miezi mingine yote inayobaki unachota kidogo kidogo kisichoongezeka kwenye kihenge. Je, hauoni kwamba bado tunachelewa? Sio wanyonge, tunachelewa kweli kweli. Yaani ni tunachelewa kweli kweli. Sasa nchi yetu imeshafika mahali hakuna atakayechelewa kama mtanisikiliza kwa makini. Hakuna atakayechelewa kati yenu kama mtanisikiliza kwa makini, kuitumia fursa iliyopo na kuwahangaisha hawa viongozi wa halmashauri zetu kwenye ile 10% yenu. Hata kama sio 10%, kama una mtaji wako basi jua kwamba sasa uko connected na dunia, kwa sababu uko Myuga unapigia watu simu, mambo yanakuja. Hauna haja ya kwenda Dar es Salaam, wewe una haja ya kupigia simu tu mtu fulani, bwana, ninataja kifaa fulani kinauzwa shilingi ngapi? Kinauzwa 200,000, nitumie kifike Myuga. Kikifika Myuga, unaingia hapo na site yako unaanza. Wewe ndio unakuwa msambazaji wa nyanya kwenye viwanda vyote vinavyotengeneza chili sauce, vinatengeneza nyanya nyingi zile, tomato sauce, vitu vya namna hiyo. Lakini bado ardhi yetu ni ardhi ambayo inazalisha vitu vingi vile vya msimu kwa haraka. Bado mna haja ya kutengeneza, kuwa na bustani mbalimbali ambazo kupitia barabara ambazo tayari ni imara mnakimbiza mizigo sokoni kwa haraka. Na wasogeza mbali muone. Zamani waliokuwa wanamiliki pikipiki walikuwa ni mabwana mifugo, walikuwa ni mapadri missions. Lakini leo nafikiri kila kijana hapa mlipo wengi wenu mna bodaboda. Sasa ile bodaboda sio bodaboda tu kawaida, ile ni hatua ya kiuchumi tulionao sisi kwa nchi yetu hivi karibuni. Sasa ni namna gani tutatumia hizi miundombinu yetu ya usafiri kufika masokoni kwa haraka? Ni kwa kutumia vitu vya namna hiyo. Hii ni kwa sababu nchi yetu kule kwenye milango yake imeruhusu pikipiki ziingie, vitu viingie, ili kurahisisha maisha ya Watanzania. Haya yote yanafanywa kwa sababu ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi hairudi nyuma, inakwenda mbele. Siku zote wanasema tusonge mbele. Nimezungumzia haya kwa sababu ninaona kwamba vijana tutabaki mtaani, sio kwa sababu hatuna ajira, ni kwa sababu hatujaonyeshwa cha kufanya. Ninajua mlio wengi ni wachapakazi, mnapenda sana kufanya kazi, lakini je, unaenda kufanya kazi gani? Vijana mpo? Sasa naomba niseme, Momba, ukipita kwa wale upande wa pili, bonde lote kuanzia Msangano, Mkulwe mpaka unafika kule mwisho kutokea Kamsamba, pembezoni mwa mto bado kuna ardhi nzuri sana, na kuna wageni wengi wameenda maeneo yale, wamelima vitunguu, wanalima mboga mboga, wanalima nyanya.
Naomba vijana wa Chama cha Mapinduzi, kaweni mstari wa mbele kushiriki kwenye ajenda za kilimo cha umwagiliaji. Ukiwa na shilingi 100,000 ukanunua umeme wa 100,000 kwenye mita yako ya shamba, utakuta inaweza ikakumwagilizia maji mengi kuliko ungetumia generator. Kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri, mimi nilitokea Chitete mwaka 2005 nikaenda China kusoma. Nilipoenda China kusoma, nilipelekwa vijijini, wa China wananiambia hivi, ni yao kan ni mena nunsun he ni he mena nunsun yo shema puyan. Narudia kusema, wanasema hivi, ni yao shweshi ni mena nunsun he mena nunsun yo shema chubie yo shema puyan. Maana yake wananiambia hivi, sasa wewe uende kwenye vijiji vya Kichina uone huku sisi wa China na nyie vijiji vyenu vinatofautiana kwenye miundo, kwenye vitu gani? Jambo la kwanza nilokutana nalo ni kwamba barabara, vijiji vya kule vimewekwa barabara za zege. Jambo la pili, umeme. Wakati ule mimi natoka huku kulikuwa hakuna umeme, lakini niliporudi nikakuta kuna umeme. Nikasema Mungu wangu ibariki nchi yangu. Kweli sasa hivi imeshapiga hatua. Sasa kinachobaki ni nini? Ni kuangalia namna gani vifaa vipatikane. Kule China hawategemei mvua. Kila mtu ana kisima chake pale, ameweka mita ya maji pembeni, alafu ameweka pampu inapandisha maji. Ikipandisha maji ya kijana mwagilia, biashara imeisha. Sasa ni mambo ambayo na lazima niyaeleze nyie kwa vijana wenzangu kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini kama watu ambao ninaamini nyie ndio wajenzi wa taifa hili. Tuna imani na vijana. Tuna imani na vijana. Marufuku kugawika. Siku utakapogawika ndio umechomoka kwenye ramani. Baada ya kuyasema haya, ndugu zangu vijana, mimi kama ndugu yenu Ombeni Nanyaro, napenda niseme hivi, nimetoka sehemu ambayo jua linawaka. Mnanielewa? Natoka sehemu ambayo jua linawaka. Au niongee kwa Kilugha, huenda mkapata maana yake. Kwa Kichina, 我家里很穷，我从太阳晒得太厉害。Narudia tena, 我从我家里很穷，太阳晒得很厉害。Nimetoka nyumbani kwetu ambako mimi maskini, lakini jua linachoma kweli kweli. Maana yake ni nini? Jamani, hapa tulipo lazima tutafute vivuli. Tunapataje kivuli? Tupambane tupate hela. Sasa kwa kusema hivyo, kwa ajenda kubwa ambayo mimi napenda niishiriki, mimi napenda matokeo, napenda vitendo. Mkoani tulikuwa na ajenda ya ujenzi wa ofisi ya CCM ya mkoa. Nilituma timu yangu imeshiriki. Kwa watakaopita pale mkoani wataona kabisa pametinduliwa, mchakato unaendelea. Basi pale kuna mkono wangu. Lakini leo nataka niwaahidi vijana wenzangu mbele yenu kwamba sasa tunaenda kutindua Momba, tujenge ofisi, tujenge jengo la mtumishi wa chama wa wilaya, ndugu yetu katibu, kwa kuendelea kupokezana. Basi kwenye ujenzi huo naomba mniweke mimi kama mjenzi mshiriki. Leo hii natamka kwamba tutamwagiza katibu wa kata ya Chitete wa vijana. Chitete upo? Mpo? Simama juu. Sasa hawa tunawaagiza leo kwenye baraza lako, kuanzia Jumatatu zinatakiwa zitue pale tofali 10,000 kaonyeshe kiwanja. Mbele yenu tunawaagiza vijana, Kuanzia Jumatatu baada ya heka heka hizi ziende tofali 10,000 ili tuanze mchakato wa ujenzi wa jengo letu. Sawa jamani? Kwa na mimi nitashiriki. Bati za kuwezeka nyumba hiyo nitazitoa mimi kwa 100%. Ya kwangu ya mwisho ni kwamba chama chetu kinaamini kwenye dini, Uislamu, Ukristo na vitu vingine vyote. Na ndio maana mara nyingi huwa tunaanza kwa wasalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu chama chetu kimejengwa na upendo wa pamoja. Tuko hapa, chama chetu hakina ukabila. Chama chetu kinaamini kila mtu ana haki popote alipo, maadamu anaishi kwenye jamii kwa usalama, kwa hali ya upendo na mshikamano kwenye jamii. Kwa hiyo kila mtu popote alipo, mpeni haki ya kumchagua. Mtu yeyote atakayesimama mbele yenu kuambia huyu hapana, msimchague, sio wa kwetu, je, ni wa nani? Tunaelewana jamani? Mtu yeyote atakayekwambia huyu msimchague, sio wa kwetu. Sasa tunaenda kuanza kuona kwenye serikali za mtaa. Mchagueni yoyote aliyo kwenye jamii yenu anaishi na nyie kwa upendo na mshikamano. Baada ya kuyasema haya, ndugu zangu, kama kuna aliyosahau basi niseme hivi, baraza lenu leo vijana limefunguliwa rasmi. Na washukuruni sana, Mungu awabariki. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana.
Tunaenda sasa kupata nyumba ya mtumishi. Hiyo nyumba itakuwa sio ya kwangu, ni mali ya umoja vijana. Lakini na mwenyekiti wangu aliniambia kwa kuwa kiongozi amesema anatujengea nyumba Chitete, na sisi kama umoja vijana kupitia baraza hili tutateta baadaye, na sisi tunajenga nyumba jimbo la Tunduma. Tunakuwa na nyumba hizi.